Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. As you all know kwamba mtu mzima Alikiba mwishoni mwa weekend hii iliyopita alikuwa akifanya show yake huko Kigoma, ambapo ilikuwa ni homecoming party ambayo alifanyia huko Kigoma. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu ni kwamba Alikiba aliweza kuamsha sana katika show hiyo, na vitu ambavyo nadhani kujulisha kufuatia show ya Alikiba, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujulikana kufuatia show ya Alikiba. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviposti mtu mzima Alikiba, ameweza kuposti clip ya show yake huko Kigoma na akaandika asanteni Kigoma, afu akawa ameweka emoji the love. Baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wamekuja kuweka maoni yao. Nadhani kusogeza na maoni matano, afu baadaye nitakwambia ni kitu gani ambacho kina happen. Mtu mmoja akasema wewe ni top ukifuatiwa na jeshi, ninyi ni tishio Tanzania na Afrika. Alafu Sweet Girlfriend akasema usinifollow kama upo chini miaka 18. Sweet Brown akasema ukisema umesema na ufute, afu akawa ameweka emoji za kukubali. Alafu huyu mwingine akasema kaka, una kesi Kigoma, unatakiwa urudi kule, wanasema hujaimba Cinderella, rudi ukawaimbia Cinderella. Alafu mwingine akasema mfalme ni mmoja tu, wengine watabaki kuwa raia. Akawa mtagi mtu mzima King Kiba for life, alafu akawa ameweka emoji za fire. In case you don't know, mtu mzima Alikiba Alikay for real this time around ni timika ngoma ambayo inafahamika kama So Hot mpaka naingia mitamboni. Ngoma hiyo imetazamwa na watu milioni 2.6 ikiwa imemaliza miezi miwili katika mtandao wa YouTube, lakini ilipandishwa katika official YouTube channel ya Kings Music ambayo ina subscribers 320,000, lakini imepata likes elfu arobaini na, I mean 57 mpaka sasa hivi katika mtandao wa YouTube, lakini ina dislike 2800. Sasa huko ni kama yako kufuatia show ya mtu mzima Alikay for real, lakini media nzima inampongeza Alikay kwa kitu ambacho amekifanya. So huko ni kama maoni yako. Boom.